Hii ni Imbanasi Radio na mimi ni Salome Mlai. Pita pita mtandaoni. Nimepitia ukurasa wa Instagram wa Ligi Kuu, kuna taarifa kutoka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Taarifa kwa vyombo vya habari. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Julai 14, 2026 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi Kuu ya NBC. Mechi namba PO PL PL Tanzania Prisons FC na Mbeya City FC. Klabu ya Mbeya City imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la wachezaji na maofisa wake wa ufundi kutokutumia chumba rasmi cha kuvalia kwenye uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya, kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 sehemu ya 20 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 sehemu ya 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mechi namba POCL mkwaju PL Polisi Tanzania FC walivyocheza na Tanzania Prisons. Klabu ya Polisi Tanzania imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la wachezaji wake kuonekana wakifanya kitendo kinachoashiria imani za kishirikina kuelekea mchezo tajwa hapo juu. Wachezaji hao na baadhi ya viongozi wa benchi la ufundi walijikusanya katikati ya uwanja na kuweka duara kuashiria kuomba dua, lakini mmoja kati ya wachezaji alionekana akichimbia vitu chini. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 47 sehemu ya kwanza ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Mchezaji wa Polisi Tanzania Tariq Seif amefungiwa michezo 5 na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumpiga kichwa mchezaji Ramadhani Mwenda wa Tanzania Prisons wakati wa mchezo tajwa hapo juu. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 41 sehemu ya 21 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa wachezaji. Klabu ya Tanzania Prisons imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la wachezaji na maofisa wake wa ufundi kutokutumia chumba rasmi cha kuvalia kwenye uwanja wa Ushirika mkoani Kilimanjaro, kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 sehemu ya 20 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za michezo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 kifungu cha 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za michezo. Kiongozi wa msafara wa klabu ya Polisi Tanzania Ramadhani Tamimu amefungiwa kwa kipindi cha miezi 6 na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumshambulia kwa matusi msimamizi wa kituo cha mchezo tajwa hapo juu kabla ya mchezo kuanza. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 46 kifungu cha 3 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa viongozi. First League. Mechi namba PO FL mkwaju RCL Pan African FC walicheza na Stand FC Masasi. Klabu ya Stand Masasi ya mkoani Mtwara imepoteza mchezo tajwa hapo juu na timu ya Pan African FC ya mkoani Dar es Salaam imepewa ushindi kwa mabao 3 kwa kosa la timu ya Stand Masasi kufanya udanganyifu na kumtumia mchezaji Ramadhani Bakari Mlaponi ambaye hajasajiliwa kwenye timu hiyo na badala yake alitumia leseni ya mchezaji mwingine Swizani Edwin Matipani ambaye ni mchezaji halali wa timu hiyo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 47 kifungu cha 23 ya First League kuhusu udhibiti wa klabu. Mechi namba POFL RCL Mapinduzi FC na Hanang. Timu ya Mapinduzi ya Mwanza na MT Hanang ya mkoani Manyara zimepewa onyo kali kwa kosa la kuwakilishwa na maafisa wachache kwenye kikao cha maandalizi ya mchezo kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 kifungu cha pili 2.2 ya First League kuhusu taratibu za mchezo. Mapinduzi iliwakilishwa na maafisa wanne huku Hanang ikiwakilishwa na maafisa wawili pekee. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 kifungu cha 62 ya First League kuhusu taratibu za mchezo. Taarifa hii imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, Julai 15, 2026. Endelea kuifuatilia Imbanasi Radio kwa habari zaidi.